Ambia utarudi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل القرآن شفاء ورحمة للمتقين، أنزله تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة للمسلمين، وجعله ربيع قلوب الصالحين، والصلاة والسلام على سيد من قيل إن خلقه القرآن، وعلى آله وصحابته أولي التقى والفرقان. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kurejesha shukrani za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kwamba katutungatunga kuanzia Ramadhani mosi mpaka hivi sasa tuko ukingoni. Hii ni fadhila na ni wema wa Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi sote. Hakuna yoyote ambaye kwamba amehakikishiana na Allah subhanahu wa ta'ala ama amepata uhakikisho kwamba yeye ameteuliwa atafikia wakati kama huu na siku kama hii ya leo. Kwa uchache tumshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Kabla ya kuzungumza kile ambacho kwamba tukusudia kuzungumza, tungependa wale ambao kwamba wamehudhuria mapema basi tuje katika safu za mbele ili tuwaachie nafasi wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kuja nyuma. Na ukipata safu ya mbele ndo ubora huzidi. Safu ya mbele, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, lau watu wangejua fadhila inayopatikaniwa katika adhana na safu ya mbele, basi watu wangepiga kura. Kwa hiyo inshallah umefika mapema, nafasi yako iko, ni wewe tu uwe uikave hiyo nafasi. Na leo insha Allah tumekusudia kuzungumza hal taatharta bilquran, je, umeathiriwa na Qur'an? Je, Qur'ani imekuathiri? Kwa nini Qur'ani ikuathiri kipindi kama hiki? Kwa sababu kuanzia mwezi mtukufu wa Ramadhani kuanza, tulikuwa tukiambiwa, tukielewa ya kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Qur'an, mwezi wa kusomwa sana Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala asema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi ambao kwamba umeteremshwa Qur'an. Bila shaka tulikuwa sisi tukiisoma sana Qur'an katika mwezi kama huu, tulikuwa tunaifanyia kazi kwa wingi Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Qur'ani kumepatikaniwa nini kupitia Qur'ani ambacho imekuwa ni mabadiliko katika maisha yako kama Muislamu? Ni athari gani ambayo kwamba imekupata kwa ajili ya kuisoma Qur'ani? Taban tutajua ya kwamba Qur'ani kuisoma ni sawia na neema na ni sawia na amali kama amali zingine, amali ambayo kwamba thawabu zake ni nyingi mno. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nasema, man qaraa harfan min kitabillahi falahu hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harf walakin alifun harf wa lamun harf wa mimun harf. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitoa uthibitisho ya kwamba herufi moja katika Qur'ani ukiisoma inasawia na thawabu 10 ambazo kwamba utakuwa ni mwenye kupokea. Tumeisoma sana Qur'ani, tutaraji hizi thawabu tumezipokea, ila tumeathirika.
Na iwe tumeathirika ni mpaka tujue Qur'ani inaathiri. Qur'ani inaathiri. Tukijiuliza swali kama hili, tutapata ya kwamba majibu yajieleza yenyewe katika Qur'ani kwamba kweli Qur'ani yaathiri, lakini huwezi ukaiona athari mpaka ujue Qur'ani imefanya nini ndio ikawa athari iko. Kabla ya kupatikaniwa Uislamu, zama za ujahilia, kabla Uislamu kupatikaniwa na Qur'ani kushushizwa ikawa ni yenye kusomwa kwa watu wabadilike katika maisha yao, watu waliishi kwa namna kama wanyama, watu waliishi kujingikiwa, hakuna mtu anayetambua kwamba huyu ni mwanadamu mwenzangu ama huyu ni kiumbe kama mimi, huyu hastahiki kudharauliwa, huyu hastahiki kutengwa kama kwamba ni mnyama. Mila ambazo kwamba zilikuwa tuko nazo kama wanadamu zilikuwa ni mila mbovu mbovu. Ukisoma katika Qur'ani utaona namna Qur'ani ilivyoathiri watu wakaacha mila zao. Tupige mfano katika Qur'ani, ukisoma Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karhan. Mwenyezi Mungu asema kuwanabia waumini, enyi ambao kwamba umeamini, si halali kwenu nyinyi kuwarithi wanawake kwa nguvu. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala alete hii habari na haya makatazo? Ni kwamba zama za ujahilia, kabla ya kushuka Qur'ani, kabla ya kupatikaniwa Qur'ani, ni kwamba mila katika mila za wanadamu ambao kwamba ni Waarabu, walikuwa wanawake wanarithiwa wao kama wao, yani wao wanachukuliwa kana kwamba ni mataa, ni vyombo vya kurithiwa. Mtu akiwa na mke kisha yeye akafariki, basi ima mtoto wa yule bwana ambaye kwamba amemzaa na mke mwingine, ama watoto wa ndugu zake, ama ndugu zake wa yule mume, huja tu kwa yule mke na kumtupia nguo. Akishamtupia nguo, basi yule mke huwa ni wake, na akishakuwa ni wake, basi akitaka akamwozesha, na akimwozesha mahari akitaka anaweza jalia ya kwamba ni yale yale ya mume wake aliyefariki akamwachia, ama akamuozesha mtu mwingine, mahari akawa ni yeye ndo mwenye kuchukua, yeye ambaye kwamba amemmiliki. Na ima anaweza akamkabili kwamba amemrithi kama mke, lakini asimtumishe kama mke, asimfanye mke, asimhudumie na amnyogeshe kile ambacho kwamba itakuwa pengine amekipata kutokana na mali kwa yule bwanake aliyefariki, ikawa ni chenye kutumika chote ili apate adhabu ama asongeke ama ateseke. Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'an ilipokuja ikakomesha hii mila, ikafutilia mbali. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba wameamini, la yahillu lakum an tarithu nisaa karhan, si halali kwenu nyinyi kuwarithi wanawake kwa nguvu. Wala ta'dhuluhunna litadhhaba biba'dhi ma ataytumuhunna, wala msiwanyongeshe, msiwape dhiki, ili kile ambacho kwamba mumewapa ikawa ni chenye kutumika bure, ikawa ni chenye kutumika matumizi ya kuisha, ili apate kuteseka. Illa an yaatina bifahishatin mubayyina. Allah subhanahu wa ta'ala akawa asema, waashiruhunna bil ma'ruf, na tangamaneni na wao kwa wema, ishini na wao kwa wema, msiishi na wao kana kwamba ni vyombo vya kurithiwa, mkarithi namna mnavyotaka, mkawarithi namna mnavyotaka nyinyi. Fa in karihtumuhunna, ikiwa nyinyi mwachukia, basi mjue kwamba unaweza mkachukia kitu, lakini kile kitu Mwenyezi Mungu akawa amejalia kupitia hicho kitu kukawa kuna kheri nyingi.
Hii ni Qur'ani namna ilivyokuja. Na baada ya hapo ikawa watu mila ile imefutwa na watu wakawa hawaridhiani kwa namna kama hiyo. Na jambo hili ni jambo limetokea katika mji wa Madina. Bwana mmoja akiitwa Qaisu ibn al-Aslat al-Ansari, huyu amuoa mke akiitwa Kubaisha binti Ma'an al-Ansariya. Qais kumwoa Kubaisha, Qais alipofariki kijana chake ambaye kwamba aitwa Ismi katika riwaya, na katika riwaya aitwa Qais pia. Huyu alienda kumtupia, tunaweza sema ni mamake, ameenda kumtupia nguo kisha akamrithi. Baada ya kumrithi akamzuia nyumbani, ikawa hamfanyi mke, ikawa hamlishi, ikawa amemzuia, hana lolote, hana chochote cha kufanya, anamtesa. Kubaisha aenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume amwambia, kaa katika nyumba yako, usubiri Mwenyezi Mungu ataleta nini katika hili jambo lako. Wanawake wa Ansar waliposikia mashtaka yale kutoka kwa Kubaisha binti Ma'an al-Ansariya, wakaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Bwana Mtume, hivyo alivyoshtaki ndivyo sisi tunavyofanyiwa. Tofauti ni kwamba huyu karithiwa na mtoto wake, lakini sisi twarithiwa na vijana wa ndugu zake mume. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha hii aya, ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karhan. Kupitia Qur'ani athari ikapatikaniwa kwamba hii mila ifutike. Na mifano tumbi nzima tukiipiga na wakati ulivyo, kile ambacho kwamba tukusudia zaidi kukielezea na kufafanua itakuwa muda wake ni mchache sana. Alhasil, upate kujua ya kwamba Qur'ani hiyo yenyewe ina athari, ina athiri. Na ndio utaona kipindi cha ujahilia watu katika maisha yao ya ibada walikuwa wanaabudu vitu ambavyo kwamba havieleweki. Watu wanaabudu kitu ambacho kwamba leo kama hii utajiuliza, kweli hawa ni watu ambao kwamba walikuwa wana akili, wanatumia akili? Mtu akienda safari hutengeneza Mungu wake atende, akiwa njiani njaa imemshika akamla huyo Mungu wake. Lakini Qur'ani iliposhuka haya yote yakawa ni yenye kuisha. Qur'ani inaathiri, yategemea wewe unayeisoma utaathirika vipi. Na njia moja ya kufanya uathirike ni iwe waelewa unachokisoma. Wajua kusoma Qur'ani, lakini waelewa maana, waelewa mafuhumu, wajua unachokisoma kinamaanisha kitu gani? Kwa sababu wale Waarabu, wale Makuraish walikuwa wakisomewa Qur'ani, wakiisikia Qur'ani walikuwa wakifahamu na wanafahamu lugha ya Kiarabu, na ndio ilikuwa athari yake kupatikaniwa ilikuwa ni rahisi kwa wao. Msome Abu Buraida. Abu Buraida katika kisa chake kirefu, katika hadithi aliyokuja nayo kuielezea katika kisa cha kuharamishwa shizi, pombe. Pombe ni kitu ambacho kwamba kwa Waarabu kilikuwa ni desturi kwa wao, yaani ni jambo ambalo kwamba kwa wao limekithiri mno, karibia kila mtu alikuwa yutumia pombe. Katika mufassirina wanasema ma harrama Allahu shay'an ashadda min al-khamr, hakuna kitu kilikuwa kizito alichoharamisha Mwenyezi Mungu kuliko pombe, kwa sababu lile pombe lilikuwa limekolea kwa Waarabu, ilikuwa ni desturi kwa wao kunywa pombe, na iliyoingia karibia kila mtu yuko addicted. Allah subhanahu wa ta'ala ili kulitoa lile jambo akaleta Qur'ani kuwakataza, lakini kuwakataza kwake kwa kuwa ni watu wamekuwa addicted kwa muda mrefu, ni mazoea kwa wao kwa muda mrefu, akawaharamishia kidogo kidogo. Mwanzo wa kuwaharamishia aliwaambia, Ya ayyuhalladhina amanu wayasalunaka 'anil khamri wal maisir, aya kwanza kuharamishia, wayasalunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir wa manafi'un linnas, waambia wanakuulizeni kuhusiana na shizi na kamare, mwambie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni madhambi makubwa, wa manafi'un linnas, lakini kuna manufaa kwa watu. Waarabu kwa addiction yao kali wakawa wanasema tushaambiwa kwamba ni madhambi makubwa, lakini kuna manufaa, kwa hiyo tunaofuata tufuata manufaa. Dhambi iko, lakini sisi tunataka manufaa tulioelezwa tutatumia kwa sababu ya manufaa yetu. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya nyingine kuwaharamishia, akamwambia ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, msiikaribie swala hali ya kuwa nyinyi ni walevi. Wengine wakaacha, wengine wakawa wanasema kipindi cha swala ama karibia swala mpaka kipindi cha swala, sisi hatutakuwa ni wenye kulewa, tutalewa kipindi ambacho kwamba hakuna swala, na ikawa wengi wanalewa usiku. Allah subhanahu wa ta'ala mara ya tatu kuja kuiharamisha, akawa awaelezea awaharamishia akiwaambia katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Awambia hakika shizi, kamare, masanamu na kupiga ramli wote ni uchafu, ni najisi kutokana na shetani. Fajtanibuhu, jiepusheni. Pombe ni najisi, jiepusheni. Akawaendelezea, akawaambia, akawaelezea zaidi, innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal-baghdha fil khamri wal maisir, hakika si jambo lingine, sheitani wataka kupitia pombe na kamari kutia kati yenu uadui na chuki. Wayasuddakum an dhikrillah, na amzuie nyinyi kupitia pombe na kamare njia kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa ani salah, na kuswali. Mwenyezi Mungu akawakomesha, fahal antum muntahun, ila nyinyi hamkomi? Kuanzia tuanze kuwaharamishia, hamkomi nyinyi mkaacha kabisa. Sasa Buraida apokea hadithi yasema, bainama qu'udun ala sharabi lana, kati ya kwamba sisi tuko katika maketo, katika sehemu za kunywa pombe, kwa lugha ya leo mangweni. Alieleza Buraida asema, tulipokuwa mangweni tulikuwa takriban watatu au wanne, tukiwa na glasi zetu zimejaa shizi, tukawa tupiga glasi kwa lugha za leo. Asema Abu Buraida, mimi nikatoka kumtembelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kumsalimia. Nafika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napata wahi wa shuka ukieleza hii aya, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru, mpaka mwisho, fahal antum muntahun, ila ninyi hamkomi. Asema baada ya kupata wahi kama huu, nikarudi kwa jamaa zangu pale tulipokuwa tumekaa tunapiga glasi na kupishiana, kuwafikia kuambia jamaa, lishaharamishwa hili na Mwenyezi Mungu katika kuharamisha mwisho akasema hal antum muntahun, kwa nini hamkomi? Hamkomi. Abu Ubaida anasema kila mmoja, kuna yule ambaye kwamba glasi yake amekunywa nusu, imbaki nusu. Kuna yule ambaye kwamba ashapiga tama ule umajimaji wa pombe katika midomo ya juu. Kuna yule ambaye kwamba bado ndo ameanza kuweka sahihi. Wote hao wakalimwaga, wote wakalimwaga. Kwa nini? Kwa sababu ya Qur'an. Athari ya kuisikia Qur'an, kusikia kwamba wahyi watoka Allah subhanahu wa ta'ala. Tena Allah subhanahu wa ta'ala awaambia, kwani hamkomi nyinyi? Kila mmoja akawa ni mwenye kuacha. Ndugu zanguni, si huyu peke yake. Angalia pale Qur'ani ilivyoathiri kifua cha Sayyidina Abu Bakr. Sayyidina Abi Bakr. Sayyidina Abi Bakr ni sahaba mkubwa ambaye kwamba kila mmoja yomjua. Mtoto wake alikuwa ni Aisha, mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sayyidatuna Aisha alipata skendo ya kusingiziwa kwamba amezini, na huu uvumi wa kwamba Nana Aisha amezini ukawa ni wenye kuenea Madina, ukapatikaniwa watu wakawa ni wenye kueneza kwa kutoa maneno kuthibitisha kwamba Nana Aisha amezini. Katika watu walioteuliwa kwamba hawa ndio walikuwa wakisambaza hii habari ya kumsingizia Nana Aisha, alikuwa mmoja akiitwa Mistah ibn Uthatha, Hassan ibn Thabit na Hamna binti Jahsh. Hawa watatu ni katika watu ambao kwamba walikuwa wakisambaza uvumi kama huu. Katika hawa watatu, Mistah ibn Uthatha yeye alikuwa ni kijana cha binti wa khalati yake Abi Bakr, na Mistah alikuwa ni katika wale maskini, na Abu Bakr alikuwa katika wale matajiri wa Madina. Sayyidina Abu Bakr alipopata ujumbe ya kwamba Mistah pia alikuwa mmoja wao anayemzungumza vibaya mwanawe na Aisha, na yeye ndio yomlisha, yeye ndio amemweka katika nyumba, yomwangalia mahali pa kulala, yomwangalia chakula, na yafanya hivyo kwa sababu ni karaba yake, kwa sababu ni jamaa yake, na kwa sababu ni maskini yahitaji kusaidiwa. Lakini Sayyidina Abu Bakar alipolipata hili akaapa, akasema, wallahi la anfiqu alayhi shay'an abadan ba'da alladhi qala li Aisha, asema siwezi toa tena chochote kumpatia baada ya kwamba ameeleza huu uvumi. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu akawa asema, na wasiape wale waliopewa fadhila miongoni mwenu na wakapewa ukunjufu wa mali, an yu'tu ulil qurba, wasiwatolee zaka ama wasiwasaidie ama wasiwape msaada walio jamaa zao wa karibu, maskini na wale waliokura kwa ajili ya kuiendea njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akawa sema, waliyafu, wasamehe, waliyasfahu, na waachilie mbali. Kwa nini wasamehe na waachilie mbali pamoja na kwamba wameudhiwa? Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kwani hampendi kusamehewa na Allah? Mkiwasamehe hao na mimi Mwenyezi Mungu atawasameheni. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa sikitiko. Sayyidina Abu Bakar alipopata aya kama hii, wahyi wa aya kama hii, alijua bila shaka katika watu waliozungumziwa mimi ni mmoja wapo. Ikamwingia na akaathirika na hii aya, akatoka na maneno anasema, wallahi inni la uhibbu an yaghfira Allahu li, hakika na hapa ya kwamba mimi napenda kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia makosa amefanya, pamoja na kwamba alikuwa na haki, lakini aamua asamehe, aachilie mbali, kwa sababu ataupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kukasirika, kughadhabishwa, lakini kujua ama kuelewa ama kufahamu aya ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba msamaha wapatikaniwa. Sasa akasema mimi nitarejelea kuangalia kama ilivyokuwa, wala anzihu minhu abadan, na wala sitajivua baada ya hapa milele, hata kutoke nini mimi nitamlisha tu vile vile. Qur'ani namna ilivyomuathiri Sayyidina Abi Bakr. Angalia Sayyidina al-Mu'alla, Sayyidina Ibn al-Mu'alla, huyu ni katika sahaba ambaye kwamba yeye na mwenzi wake walikuwa wakipita kwa msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakiswali kisha wakiendea katika mahali zingine, kwa maana ya kwamba walikuwa wakiishi sehemu zingine, lakini hupitia kwa msikiti wa Bwana Mtume Muhammad kupata swala na kuenda, kwa sababu mji wa Madina ulikuwa na misikiti takriban 9 na zaidi. Si kila mkazi wa Madina alikuwa akiswali na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Said ibn Mualla asema apita akiwa na mwenzake, Wakaingia msikitini, wamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko juu ya mimbar. Asema amgeukia mwenzake amwambia kuna jambo, kwa maana ya kwamba kuna wahi. Kumbe naam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa apata wahi wa aya ya kumgeuzia kibla kutoka Baitul Maqdis ila Baitul Haram, kumwambia kwamba sasa tulikuwa tunaona kwamba wewe waelekeza uso wako mbinguni ukielekea Baitul Maqdis. Na ni kweli, kwa sababu Mayahudi walikuwa kibla chao ni Baitul Maqdis, Bwana Mtume ilikuwa kibla chake ni Baitul Maqdis, lakini kila akielekea ilikuwa lile jambo halimfurahishi Bwana Mtume. Kwa nini tuelekea sawia na wanapoelekea Mayahudi? Ilikuwa Bwana Mtume akiangalia juu akiomba kwamba tubadilishiwe hiki kibla. Wahyi ukapatikaniwa, na ilikuwa ni kabla ya swala ya dhuhuri. Wahyi uliposhuka, Bwana Mtume Muhammad kuzisoma hizi aya, Sa'id ibn Mu'alla amwambia mwenzake, bila shaka adhuhuri itaswaliwa watu wakielekea Al-Kaaba, sisi tuswali raka mbili tuelekea Al-Kaaba, tuwe watu wa kwanza kuelekea Al-Kaaba. Aya ilivyosomwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba imewaathiri na wakawa ni wenye kufuata moja kwa moja, hata kabla ya kugeukiwa na kutangaziwa. Na baada ya kufika swala ya dhuhuri, kweli watu wakaelekea kibla. Na msikiti mwingine ulikuwa wakiswali wakielekea Baitul Maqdis, mmoja kaswali katika msikiti wa Mtume, kufika awaambia kutoka nje ya kwamba tumeswali na Mtume, Mtume ameelekea Baitul Haram. Watu walikuwa wameswali rakaa mbili, lakini wakageuza pale pale bila kuvuta swala, kuambiwa kwamba kuna aya ishakuja, wahyi umekuja, Qur'ani yasema, wote wakaathirika, wa mbele wakawa wa nyuma na wa nyuma wakawa wa mbele waelekea Al-Kaaba. Hivi ndivyo namna Qur'ani ilikuwa wakiwaathiri masahaba, kila wakisikia, kila wakisomewa wanaathirika, na hapo kwa hapo walikuwa wakiamrishwa wanatekeleza. Qur'ani ikisema ni hivi, wote wanafanya. Masahaba ilikuwa Qur'ani inawaathiri kwa mno. Lakini swali ni kama tulivyouliza mwanzo, hii Qur'ani kukuathiri ni mpaka waifahamu, ni mpaka waelewe wanaosoma. Qur'ani tumeisoma sana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tulikuwa tuielewa? Na kwa nini tusielewe? Na kama waielewa, je, inakuathiri? Na ndio lengo kubwa kabisa Qur'ani ikuathiri ukiisoma. Ukiisoma Qur'ani kwa tadabbur na i'tibar, kwa mazingatio, na ikawa waifanyia kazi vile inavyokuelekeza, basi itakuathiri kweli. Usisome Qur'ani ukafika aya mwisho waambiwa ala la'natullahi ala dhalimin, jua na kutanabahi, laana ya Mwenyezi Mungu iko juu ya wanao dhulumu. Ukaisoma hiyo aya kwamba wenye kudhulumu wana laana ya Mwenyezi Mungu, utoke hapo uende ukadhulumu, itakuwa Qur'ani umeisoma haijakuathiri. Qur'ani ikisema wala taakulu, wala msile mali ya mayatima, ama msikaribie mali ya yatima, illa billati hi ahsan hatta yablugha ashudda, mpaka wale mayatima wa watu wakubwa, watu wazima kuweza kumiliki. Msile kwa israfu ama msile mali ya yatima isipokuwa kwa dharura ya kuwaruhusu nyinyi kuwala mali mayatima. Ukaisoma hii aya vizuri, mimi nina mayatima, nina mali ya mayatima, nafaa nisile, nisifanyie ufidhuli isipokuwa kwa haja inayoniruhusu. Ukasoma kisha ikawa ukitoka hapo waenda kuyala hayo mali ya mayatima, itakuwa Qur'an haijakuathiri. Na Qur'ani pale ambapo kwamba Nana Aisha asimulia kuhusiana na tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, kana sallallahu alaihi wasallam khuluqul Qur'an, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa tabia yake ni Qur'an. Ni kwamba Qur'ani ilivyosema yeye Bwana Mtume ndio yajipamba hivyo, mpaka wanavyuoni wakawa wanasema Bwana Mtume Muhammad ni Qur'ani inayotembea. Tabia zetu zaendana na Qur'ani inavyotuelekeza. Qur'ani yatuambia wala tamuddanna aynaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayati dunya linaftinahum fihi.
Usiyakodolee macho kwa kuyatamani mali ya mtu mwingine, mali ya watu wengine, kwa sababu ya mapambo ya dunia. Wewe ukaona mtu amebarikiwa, basi ukawa watamani, ukawa una chuki nayo. Usiwe na pupa kutamani ya vitu vya watu ambao kwamba wamebarikiwa. Huenda Mwenyezi Mungu amewapa ni mtihani. Ni tabia ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelekeza. Ukisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, wala usifuatilie kitu ambacho kwamba hauna elimu nacho, kitu ambacho kwamba hukijui usifuatilie. Mambo ambayo kwamba hayakuhusu kwa maana hii, mambo ambayo kwamba hayakuhusu pia usiyafuatilie. Haya ni maisha ambayo kwamba Qur'ani yatufundisha. Lakini hizi ayati, hii Qur'ani tukiisoma, lakini kila tukiisoma hairudi katika kujenga nafsi zetu, tukafanya vile Qur'ani inatuelekeza, itakuwa hakupatikani athari na itakuwa hakuna faida kubwa ya Qur'ani ambayo kwamba yapatikaniwa katika kifua chako. Na ndugu zanguni, twakariri tena mara ya tatu kwamba makosa makubwa yanayofanya tujue kusoma Qur'ani, tukawa tuisoma Qur'ani, tunachofaidika nacho ni thawabu peke yake, lakini hatuna tunachokielewa tunachokisoma, hakuna mafumu tunayojua, ni kwamba tumedharau kusoma Qur'ani kwa kufundishwa tukajua maana zake. Tumedharau kusoma, kuingia katika masomo yanayotufundisha sisi kuijua Qur'ani. Tukiulizana sahihi, watoto wetu tuwapeleka katika madaris wakasome kwa sababu gani? Yoyote ukimuuliza so jibu la haraka atakwambia apate kuijua Qur'an. Kuijua mvipi? Ni kuisoma peke yake? Je, madrasa unayompeleka wahakikisha kwamba ni madrasa ambayo kwamba mtoto wangu ataifahamu vizuri Qur'ani, ataijua Qur'ani? Tofauti na vile tunavyofanya kwa elimu ya dunia. Elimu ya dunia huwezi chukua mtoto wako ukampeleka madrasa tu yoyote. Utaangalia shule gani nzuri nikimpeleka ataelewa na atapita. Huwezi chukua mtoto wako ukampeleka tu shule yoyote. Hakuna anayefanya hivyo katika wazazi, hakuna. Yuko tayari yuishi Mikindani hapa, lakini mtoto wake akawa yusoma Sheikh Zaid, kwa sababu Sheikh Zaid ni shule nzuri, atafahamu, ataelewa, atapita, na kile alichokisoma pale atafaidika nacho, kitamnufaisha yeye katika maisha yake. Lakini madrasa, mtu akihama mtaa huuliza madrasa ya karibu ni ipi? Mtu haangalii enda soma madrasa gani ya kumwelewesha, yuuliza madrasa ya karibu. Ndio maana utaona wengi katika sisi tusoma madrasa za familia ziko karibu, tusoma madrasa za mtaani kwetu. Ndio ukiweka madrasa hapa, ujue utakaowapata ni watoto wa huu mtaa, kwa sababu wako karibu. Lakini hauwezi kupata mtoto anatoka Jomvu kuja kusoma hapa, hauwezi, kwa sababu kule Jomvu kuna madrasa karibu, atasoma pale. Ndio utakuta uchache wa watoto ama uchache wetu wengi katika sisi watoto tunaosoma hatuelewi Qur'ani, tujua tu kusoma qul huwallahu ahad, manake nini hajui. Akisoma kila mmoja, kama kuna 1000 iko mahali ataitoa, ataenda kumtuza. Tunaangalia katika misabaka watoto wanavyosoma, kila mmoja mashallah, mtoto amehifadhi msafu mzima, mwambie akuelezee maana ya kul a'udhu birabbin nas ama hiyo suratul Fatiha, hajui. Kwa nini? Kwa sababu aliposoma amehifadhi tu bila kujua maana. Kwa kuwa amehifadhi tu, atasoma kama vitabu vingine tu, atasoma kwa sauti nzuri tu, lakini kwa maana ya kwamba akipita mahali anaweza kusimama akasema, hapa mimi sifai kuwa kama Firaun. Ukimsoma Firaun Qur'ani, Firauni katika watu waovu waliotajwa mara nyingi sana katika Qur'ani Firaun. Na kuna tabia nyingi sana za Firauni zilizotajwa katika Qur'ani. Ukisoma aya inayotaja Firauni kwa tabia kama ile, wafaa wewe ujifunze kwamba mimi sifai kuwa hivi kama Firauni. Lakini ukisoma ukipita, Umeona tu Firaun ametajwa pale, ama hii aya inamuelezea Firaun, lakini hujui kile kilichoeleza pale kuhusu Firaun kitu gani, ujiepushe nacho. Ndio maana Firaun tuko wengi, Firauni tuko wengi. Tofauti labda ni kwamba wewe hujajiita Mungu tu, lakini wewe ni kiongozi. Firauni alikuwa kiongozi. Uongozi wa Firauni ilikuwa ni kufanyaje? Moja katika uongozi wa Firauni alikuwa akiongoza nao ni kwamba waogopesha watu, yani watie uoga watu. Akishatia uoga watu, watu watakuwa hawana kwa kuendea isipokuwa kumsikiza yeye. Fastakhaffa qaumahu faata'uhu, hiyo ndio desturi yake. Moja katika desturi ya Firauni ilikuwa nini? Yawagawanya. Akishawagawanya hamna pa kukimbilia, makundi yote mtaenda kwake. Nyinyi wanyonge mliogawanya, unaopigwa mtarudi kwake. Soma Qur'an katika Qur'an, inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlahu shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisaahum. Tabia ya Firaun ilikuwa ana divide and rule, farriq tasud, divide and rule, wagawanye utawaongoza. Ukiona kiongozi na hiyo tabia ni Firauni mdogo huyo. Yeye hajafikia tu kusema ana rabbukumul a'la. Na tukiwasoma watu wema katika Qur'ani ni mpaka tufahamu hii ni sifa ya watu wema, tuelewe, tusiwe na sifa ama tuwe tujipambe na hizo sifa za watu wema. Tukipitia watu waovu tujifunze na kutokuwa waovu kwa kile walichoelezwa nacho katika Qur'ani. Hapo ndipo patapatikaniwa taathiri, athari, kuathiriwa na Qur'ani. Tumeyazungumza haya kwa sababu tuchukulie maanani Qur'ani. Soma kuelewa Qur'ani, usisome kumaliza. Tukiulizana hapa, kuna watu wamemaliza kusoma Qur'ani hii Ramadhani mara 5, mara 6, wengine mara 3, wengine mara 1, lakini hakuna mazingatio katika hicho kisomo. Walichopata thawabu tu, lakini hakuna faida yoyote. Na ndio maana leo tumeswali hili, kesho labda tutaswali hili, juzi wameswali, leo tumeswali, kesho tutaswali, lakini baada ya hapo misikiti hatutajaa tena. Kwa nini? Qur'ani tumesoma tujie misikitini, lakini baada ya kuisoma tukamaliza, Ramadhani ikaenda, Qur'ani pia imeshamalizika, hakuna tena kusoma Qur'ani, hakuna kuja misikitini, hakuna kusaidiana, hakuna kutoa zaka, hakuna kutoa sadaka, hakuna, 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 hakuna. Kwa sababu gani? Taathir hakuna katika vifua vyetu. Muombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana, wallahu a'lam bisawab.